Haleluya. Lakini hebu angalia kilichotokea. Akapiga mbiu, watu wote wamwabudu sanamu. Akasema itakapopigwa tarumbeta, utasoma ile mstari ya mwanzo, muda utoshi, sijasoma toka mwanzo. Akatangaza ya kwamba itakapopigwa mbiu, parapanda na nini, kila mmoja lazima iabudu sanamu ambayo nimeiweka. Na watu wakafurahia neno la mfalme limesema. Lakini niwaambie, tunapoendelea, siasa zipo, mambo mengi yapo. We have to be very careful. Lazima tuwe makini matangazo na mambo ambayo yanatutoa kwa Mungu wetu. Lazima imani isiyotetereka isimame kwamba hapa no. Haleluya, haleluya, yes. Lakini watu wanaogopa kukatwa vichwa, wanaogopa kusukwasukwa, wanaogopa kufanya mambo. Hakuna. Unapoogopa kusukwasukwa, yale unayoyaogopa yatakupata tu, lakini unaposimama na imani yataonekana kama yanakupata, lakini yatatokea yenyewe na wewe utaendelea mbele, kwa sababu Mungu wetu yu hai. Sema yu hai Jehova. Sijakusikia, sijakusikia. Haleluya, haleluya. Oh, najisikia kumwongea Mungu ambaye watu wanafikiri yuko mbinguni, alafu amewaacha. Yesu mwenyewe alishasema alipokuwa anaondoka, Jehova Yesu Kristo akasema, sitawaacha ninyi yatima. Yani there is no point kwamba tunakuwa peke yetu. Mungu Baba yuko pamoja nasi daima. Akasema nami nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yuko pamoja nasi hata hivi ninavyoongea, he is with us. Matendo aliyoyafanya huko nyuma, hata leo anaweza kufanya, hata leo anaweza kufanya. Haleluya, haleluya. Unajua wakati mwingine naongea afu najisikia kumkasirikia shetani, nasema laiti angeonekana kwa macho sijui ningemfanyeje. Haleluya. Lakini tunafanya. Mmoja akaniambia hivi, wewe mpendwa, sikuwa nikaongea hivyo mbele yake, akasema sikiliza, angeonekana kwa macho shetani, yaani bishop, shetani angeonekana kwa macho, wewe usingemkuta. Wakina Paulo wangeshamaliza zamani. Angelikuwa anaonekana kwa macho Stanford, usingemkuta. Kuna watu walikuwa na hasira naye, lakini naye ameachwa acha hivyo waendelee kusumbua, maana akionekana huwa anatamani tumchane chane, lakini bado tumeachwa na wakati wake. Haleluya. Yatosha kumuinua Jehova tuliye naye. Haleluya. Nimekwambia nahubiri tu asubuhi ya leo. Basi ikafika mahali ikapigwa panga, zikapigwa tarumbeta, watu wote wakaanguka chini. Pale najifunza kitu cha ajabu mno, kwa sababu ninaamini waliokuwa wanamwabudu Mungu walikuwa wengi. Ninaamini waliokuwa wanasema sisi ni watu wa Yehova walikuwa wengi, lakini siku ya parapanda walibaki watatu tu wamesimama kwamba sisi hatutaabudu. Unafikiri leo nenda kwa unafikiri pastor leo anaongea nini? Leo ikipigwa siku kama lini, wangapi watabaki wamesimama? Katika nchi nzima wakabaki watatu. Daniel sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa kwa mfalme, kwa sababu alikuwa anakaa na mfalme, alikuwa karibu na mfalme. Wao nafikiri kwa na mambo ya ikulu. Kwa sababu sidhani kama yeye angeweza kuanguka, naye hakuanguka. Ila siku hiyo wakati wa ibada nafikiri hakuwepo. Maana ndio wanatajwa ngapi? Watatu, wakati daima kundi lao lilikuwa ni wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikapigwa nani pale? Wakaanguka wote. Sasa mfalme sio kwenye gorofa lake kule akiangalia asema yes, watu wangu wote hawa. Alifurahia, nani kama mimi? Hakuna kama mimi. Haleluya. Na kwa sababu ya sijui nafikiria kuona, lakini wapo watoa taarifa. Walianguka chini huku wanaangalia juu. Kwanza ilibidi ashughulike na hao kwanza. Angekuwa muungwana ilibidi ashughulike na hao. Mliwaonaje? Niliwaambia wote mwanguke chini msujudu. Mliwaonaje kina Daniel hawajaanguka? Kama ambapo wewe sasa hivi unamwambia kwa sababu tulikuwa tunaabudu. Tunaabudu. Alafu mtoto anasema bishop, au anasema ah bwana. Kwa sababu tunaabudu Pastor Francis akufumba macho, ulimuonaje? Kama unataka kuhukumu kwamba itakiwa afumbe macho, wewe ulimuonaje? Kama wewe ulimuonea rohoni.
Unasema huwa afumbagi macho tunapofanya nini? Tunapoabudu huwa afumbi macho. Wewe ulimuonaje? Au wachungaji wengine wanaomba bila kufumba, wanaweza hajafumba macho. Kama kufumba macho si nini? Sawa, unafumba macho kuondoa distraction, lakini sio kwamba inazuia maombi yetu. Yaani bishop, huwezi kuomba ukiona una macho yako wazi. You can pray na macho yako wazi. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio mchungaji bwana mimi simuelewi kwa nini? Akiomba huwa afumbi macho. Na wewe afumbeje macho wakati wewe macho unayaangalia? Inabidi akuangalie vizuri wewe ambaye ufumbi macho. Haleluya. Maana baba umemwona hajafumba macho, kumbe wewe ndio ufumbi nini? Ufumbi macho. Kwa hiyo hawa jamaa wakaenda kushtaki kwamba kuna vijana wangapi? Watatu wamegoma. Ndipo tumesoma hiyo mistari. Kwa sababu walikuwa ni vijana wanaosimama mbele ya mfalme. Wako mbele yake, akawaita. Akawaita. Kawaida anasema Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe, mstari wa 13, hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii miungu ya Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Je, ni kwa makusudi? Why? Kwa nini you don't want to comply? Kwa nini uendi na vitu hivi? Wakamwambia basi sasa, akatoa second chance. Shetani anatoa second chance. Unafikiri akikosa mara ya kwanza anakuacha? Anakupa another chance. Ni kazi kwako wewe. Ulimkomoli mwanzoni, ongeza mkongoto mwingine. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiona vitisho vyake ukasurrender, ndivyo ilivyo. Kuna watu wanashinda hatua ya kwanza, lakini jamaa anakuja tena, si ndio? Hata kwa sababu mwanzoni alivyoshinda alikufinya finya kidogo, unakumbuka mifinyo na nini, unajikuta sasa basi isiwe taabu, unaingia isiwe nini, isiwe taabu. Basi jamaa anakuacha. Huwa anatoa second chance kwa sababu anajua utakumbuka lile la kwanza aliyokufanya, ikiwezekana utagairi. Lakini sikiliza, akasema basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Akawasha hasira za Shadraka, Meshaki na Abednego. Yaani sasa inaonekana hata kama wengine hawakuambiwa. Unaona watu mnapokuwa wote mnakwenda tu kienyeji, mnaweza mkaingizwa kwenye imani isiyofaa mpaka mkapotea. Lakini wakiwepo wanaosimama, ndipo itaonekana hata makusudi ya adui yalikuwa ni nini. Kumbe makusudi yake ilikuwa kwamba yeye ndiye Mungu, kwamba hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa. Sio maana anaposema kwamba naye ni Mungu gani atakayewaokoa na mikono yangu? Yaani alijiinua mpaka kaona hakuna Mungu mwingine anayeweza akawaokoa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Kama ambavyo wewe unaweza ukaonewa mpaka mtu akakwambia, anacheka kwa dharau, anakwambia tuone sasa huyo Mungu atakavyokusaidia. Alafu leo ukiangalia mazingira unaona kweli it's so tough, kwamba haiwezekaniki. Nataka nikwambie haiwezekaniki kwa utaratibu wao kiduniani, lakini kwa mbinguni hiyo ni supu tu, wala sio mfupa wala sio chochote, ni kitu kidogo mno. Hakuna lisilowezekana kwa Jehova. Kama alipasua bahari ya Shamu, nataka nikwambie hakuna kilichobaki kisichowezekana. Haleluya! Kama alirudisha Lazaro kutoka katika mauti na kuwa mtu mzima, na alifanya timing ya ajabu Yesu, kwa sababu katika Israeli wanakuambia ilikuwa ni desturi yao, mtu akifa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanaamini kwamba ile roho bado iko pale pale, kwamba yupo bado hajafanya nini, hajaondoka. Ikifika siku ya nne wanasema ajua adios, yani huyu hatarudi tena. Yesu akaja siku ya ngapi? Ya nne, kubadilisha fikra zao kwamba yani kuja kuonesha muujiza. Maana hiyo angekuja siku ya pili wangesema na si watu tunajua siku ya pili huwa anafanya nini? Mtu anakuwa hajaondoka bado. Akaja siku ya nne pale wanapodhani kwamba hata urudi tena. Nataka nikwambie hata wewe inawezekana kuna mambo unayapitia, umeangalia saa, umehesabu majira, umeona kama Mungu amekuacha. Nataka nikwambie Mungu anataka hilo jambo liive vizuri, ili atakapofanya hata wale waliosema sasa basi waseme hakika huyu ana Mungu anayemtumikia. Hata waliosema sasa basi, wao ndio watakaopiga panda ya kwamba Anything. Yaani tukaendana kila kitu ili dunia itukubali. Hebu na tukatae tuonekane wajinga, lakini Mungu wetu sio mjinga, ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya. Sisi tunaonekana wajinga. Unajua kama mimi naonekana mjinga, naweza kuonekana ni mkurugenzi fulani ambaye haeleweki, mambo yake hayaeleweki. They don't know. Hawajui huyu ni nani, hawajui. Wangelijua, labda wangefanya vibanda nyumbani kwangu. Lakini hawajui, wanadhihaki wakati mwingine. They don't know. Hallelujah. Hallelujah. Tuko na Mungu asiyekuwa wa kawaida. Tuko na Mungu asiyekuwa wa kawaida. Unajua ujumbe huu ulikuwa ni ubiri tarehe 17 tukawa na wageni. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Lakini nafikiri kumbe timing yake ilikuwa ni leo. This is a good day. This is a good day ya kuongea mambo haya. Hallelujah. Alipowaambia hiyo kwamba naye ni Mungu yupi? I said, mimi Sheikh najisikia hasira leo kwa Nebukadneza kama vile niko naye. Yaani alichumua yeye amefinyangwa na Mungu, amewekwa na Mungu, alafu anafikia mahali anasema ni Mungu yupi atakayewaokoa na mkono wangu? Mungu alicheka mbinguni. Haleluya. Na ndio mimi ananitia moyo, wala usimkasirikie. Maana ni nini unamkasirikia kichaa? Unamkasirikia mtu asiyejitambua. Bwana sio sana. Sasa sikiliza, hawa jamaa walikuwa kwanza wanautii kwa mfalme, lakini bado walikuwa wanamwabudu Mungu wao. Lazima tuwe watii kwa viongozi wetu na serikali zetu, lakini bado tumwabudu nani? Mungu wetu. Hiyo ni muhimu sana. Hilo neno ni muhimu sana. Mnanisikia? Si mnanisikia? Usio kama kwa sababu unamwabudu Mungu alafu unaacha kutii viongozi wanaokuongoza, mamlaka iliyopo hapo, utakuwa umekosea. Utakosa wa kukusaidia. Watii alafu mheshimu Jehova, mwabudu nani? Mungu. Ndivyo wanavyofanya hawa watu. Sasa 18 anasema hivi, 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza. Yaani sio kwamba wewe unajifanya wewe Mungu. Wakamwambia Nebukadneza, Nebukadneza, hamna haja kukujibu neno hili. Hatuna haja kujibu neno hili. Hamna haja kukujibu neno hili Nebukadneza. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Imani isiyotetereka. Haleluya. Maana mfalme ametangaza watakufa, watauawa hakika. Na amemwambia ni mkono wa nani utakaoweza kuokoa, Mungu yupi ataweza kuokoa? Lakini hawa vijana wanamwambia mfalme, sikia e mfalme, sikia e mfalme. Ngoja nisome tena neno hilo, ulinoti vizuri. Wakamwambia hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Wakampa jibu kwa upole kabisa. Haleluya. Wakampa jibu kwa upole kabisa, hawakuingia katika makusudi yake. Mungu wetu tunayemtumikia, wewe tunamtumikia Mungu, aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Imani ya kuokolewa na Mungu wao walikuwa nayo. Je, wewe unayo imani ya kuokolewa na hilo unalopitia? Ipo imani ya kupitia kuokolewa na hilo? Au umeshaangalia mazingira umeona ni magumu kwako? Nataka nikwambie, hata kama ni magumu kiasi gani, mkono wa Bwana unaweza kukuokoa. Hata kama kuna mikono ya kibinadamu imetaiti kweli kweli, imetaiti kona zote, lakini mkono wa kibinadamu wa Mungu unaweza kukuokoa. Sasa nimesema imani isiyotetereka, mstari ambao naupenda sasa. Hawa jamaa wanayo imani ya Mungu, wanaamini Mungu anaweza kuwaokoa, wanaamini Mungu anaweza kuwatoa katika mikono ya Nebukadneza. Lakini sikia neno hili sasa, ambao ndio mlipuko na upendo.
Wakamwambia, bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. This is faith at the point of no return. Yaani imani imefika mahali hairudi nyuma tena. Na hapa kuna kitu kizito sana, sijui kama mmeshakiona. Hawa watu Shadrach, Meshach na Abednego wanamwambia hivi Nebukadneza, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa. Mungu tunayemtumikia tuna uhakika naye kabisa kutuokoa na moto huu inawezekana, ni kitu kidogo kwake. Lakini sikiliza Nebukadneza, ambao nataka wote muelewe asubuhi ya leo. Sikiliza Nebukadneza, hata kama hatatuokoa, hata kama hatatuokoa na huo moto, lakini jambo la pili ni hili: hatutaabudu sanamu yako wala kuisujudia miungu yako. Kama kufa wacha tufe, kama ni kwenye moto tutaingia kwenye moto, lakini hatutaabudu sanamu yako wala kuitumikia miungu yako. Hii ndio pointi uondoke nayo asubuhi ya leo, na ukimwombe Mungu aiwashe moto ndani yako, uanze kutembea. Ngoja nikwambie, shetani ana wakati Mungu anatufundisha somo hili, anatafakari mambo haya. Shetani anawapatia wapi watu wa Mungu? Shetani anawapatia, unafikiri anawapatia wapi? Unafikiri anawapatia wapi? Anawapatia wakati mwingine unataka gari kama hili, umefundishwa kwamba inawezekana, Mungu anaweza kukupa gari, si ndio? Mungu anaweza kukupa nyumba. Unaingia kichwa kichwa, unatoa na sadaka, umekwambia ukitoa Mungu anakupa nyumba, labda unatoa unafanya nini? Unaendelea, unaendelea. Na kweli Mungu anaweza kukupa hilo gari. Ni kweli Mungu anaweza kukupa nyumba, lakini wakati mwingine hakupi ule muda unaotaka wewe.